Ati Ruto ametunyanyasa ya kutosa, ati tunaweza fanya nini Ruto aende nyumbani 2027. Mr. Speaker, mimi naweza omba, naweza kuomba kwa unyenyekevu. Mwenye ameleta hii mada ungemuita atuambie kama anafikiria tunaweza fanya nini ndio William Samoei Ruto aende nyumbani. Hiyo ni ndoto ya mchana. Sasa hii kutoa Ruto hadi 2027. Hiyo ndio Ruto anaweza enda nyumbani. Lakini saa hii iwezekani. Mada ingine, William Samoei Ruto amesema ati ndovu hatuna by the way, Kenya ati ndovu ikikuua ndovu, na president anaongea ndovu ikikuua ni 5 million, na sasa amevaa suti anaongea, na madaktari wamegoma, bado tunaambiwa ati hakuna pesa, ati hakuna pesa, ati maybe umbwa wa kiume ukufe 5 million, na wewe mwenyewe utapata ndovu wapi? Hiyo ndio swali. Juu for example ingekuwa ni ndovu ni kama kuku, unaweza peleka hata mtoto yako bwana. 5 million ni mingi man. 5 million ni mingi. Unaweza peleka mtu upate 5 million. Na bado president anatuambia hakuna pesa bwana. But usinishike na kamera wewe. Pesa iko. Bana kikimagi kamera sasa hivi. Pesa iko. Si hata hakuna pesa. Pesa iko. Ati Ruto anasema atamaliza Probox. Kitu ya kwanza ningependa kuambia William Ruto, ukitoa Probox, kitu ya kwanza wenye wataumia Kenya kushinda kila mtu ni Wakale. Hadi ndio kuna Probox na Wakisii. Sisi tuko na magari kubwa kubwa. Tuko na magari kubwa kubwa. Wakati kuna Probox. Na bado Ruto anasema ati ni hustler. Sasa ana deal na hustler. Umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana. Ununua Probox. Unafanya nayo biashara yako. Huwezi pata pesa ya kununua basi. Pesa yako imefika kwa Probox. Ati sasa unaambiwa ati Probox hakuna. Jaribu na kuambia leo Jacaranda. Jaribu kutoa utajua kitu Kenya. Jaribu kutoa Probox. Jaribu. Ndio utaona maandamano hujaiona. Vitu zinafanyika Kenya haoni. Yeye anakuja, pesa inakuja mbele ya watu. Ati ndio kuoe 5 million. Na hata ajali anaongea venye anataka. Anasupportiwa na hizo ni tabia za Museveni. William Museveni, tumia akili yako. Wala kutumia akili ya Museveni. Hata Museveni ametuma Waganda ni wengi hii Kenya. Sasa hata wasichana wetu wapati kazi. Waganda wametoka Uganda wamejazana Kenya. Wasichana wa Uganda wanatoka Uganda wanaingia Kenya. Hiyo ndio Kenya ndio Qatar yao. Wakenya wanatoka Kenya wanaenda Qatar, Qatar original. William kuwa mjanja. Pesa yenye mtu wa Kenya anafanyia 10,000. Mtu wa Uganda anafanyia 5,000. Na ni wengi kila mahali. Hatuna kazi. Na mtu wa Uganda afanye kazi hapa Kenya mwezi 3 anakujenga plot. Mwezi 3 tu peke yake anakujenga plot. Juu 1000 ya Kenya ni karibu nusu milioni Uganda. Pesa mingi. Ati tukiongea baya tunawekwa kwa buku. Williams, Wakenya wanaumia. Watu wa Uganda wamejazana Kenya. Wewe unafikiria Wakenya ni wengi? Hatuko wengi, watu wanahama. Waganda ni wengi Kenya yetu. Sisi Wakenya tupate kazi. Mtu wa Uganda kuambia, hata kuambia pesa ya chini atafanya. Juu anajua akipata tu 1000 ya Kenya, 1000 ya Kenya, anaenda Uganda. Anataka MCA. Hizo Ruto haoni. Ana deal na hustler. Wewe mwenye ulipigia William Samoei na unapata mtu amekomaa akili anakuja mbele ya watu ati William Samoei akwe kwa kiti Hadi 2032. Shame on you. Hata huna adabu. Na niliona ukipata kijana mwenye anasifu William Samoei Ruto, kitu ya kwanza hana bibi. Yaani analala akiangalia taa imeamuka nilitoka. Lakini Mkenya kamili mwenye amezaliwa Kenya, tuko na stress. Sasa hii ndio mtu wake akigonjeka ndio mtibu mpaka kwenda kwa private, na ni pesa zote. Pesa yenye anakuambia ndio utatoa. Kama kuna mtu wake atakufa. Na pesa ako na ongei, anatuambia mambo ya ndovu na kubana probo. Sasa hii madaktari, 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 mugome zaidi. Pesa iko. Hizo pesa za ndovu mlipwe. Hatuwezi kubali ujinga kama hizo Kenya yetu. Alitukuongea matu na siku. William Samoei, ulisema una deal na hustler. Ulisema serikali yako ni serikali ya hustler. Hustler wanateseka. Hawana furaha. Vitu zimepanda. Sasa hivi watoto wanaenda kufungua shule. Karibu watoto wengi hawataingia shuleni. Hakuna kazi. Waganda wamechukua. Na msiwe na kudanganya rafiki yako. Enda Uganda saa hii. Upata Kiwete amekaa chini na kikombe ndeng ndeng ndeng. Sell. Na Kenya yetu saa hii chokorani wengi na sio kupenda kwako. Mtu anakuwa yani mtu anakuwa mwendo, yani amala, ana bibi yake alilala njaa lunch. Saba mtu anakuwa mwendo wazimu. Na useme William afanye kazi hadi 2032. Sisi wote Kenya tutakuwa na wazimu. Unafikiria nyumba yako, unatembea ukifikiria vitu mingi. Sasa ukitembea kila mtu anaongea peke yake. Sio kupenda kwake. Ni maisha iko juu. Ati kuna president, tuko na president. Raila Amolo Odinga baba. Mimi naomba tu Mungu. Baba, naomba Mungu upate hiyo kiti. Naomba Mungu. Najua wazungu wataki upate hiyo kiti. Wazungu ni wataki Raila, hao ni wataki Raila Amolo Odinga kuwa president ya hii Kenya. Raila anasema mara tano wanamuibia. Sio sisi Wakenya tunaibia Raila Amolo Odinga. Ni wazungu. Juu wanajua Raila Amolo Odinga angekuwa president ya hii Kenya, kitu ya kwanza hakuna kinatoka Kenya ikienda nje. Mtumba zinatoka nje zikikuja Kenya. Raila Amolo Odinga alisema vizuri, akuwa president ya hii Kenya, mtumba zinajengwa, zinatengenezwa kampuni Kenya. Samaki hapa Kenya. Mimi natoka Kisumu. Samaki natoka tu kwa maji chwap kwa lori. Inaenda ng'ambo. Sasa samaki moja ikienda huko, ikirudi Kenya samaki 10. Serikali ya William Samoei Ruto. Hiyo ndio maana wataki Raila Amolo Odinga akuwe president ya hii Kenya. Na tunaomba Mungu, Baba Raila Amolo Odinga, baba, kwa mjanja. Danganya wazungu, danganya unawapenda. Danganya unawapenda. Nyenyekea baba. Lakini ujue kitu tunataka. Hao ni wataka kuwa president ya hii Kenya. Na unajua sasa hii unaenda juu. Unaenda kuwa president ya mapresident. Juu Raila Amolo Odinga anasema kuwa president ya Kenya. Baba enda. Na kama wewe ni mtu wa UDA, cheza kwa mlango wenu. Millicent Omanga, wacha kutupima akili. Enda.